Baba ulikuja mguu kumi. Sasa hivi umesimama, maombi yashaanza.
Mzima kabisa, hana shida yote. Kaa kama ulivyokaa.
Amefika kwenye madhabahu.
Shida nini baba?
Amefika kwenye madhabahu.
Ameingia ndani ya madhabahu.
Uponyaji anaupata.
Sasa.
Ngoja bwana, ngojeni. Ngoja niwaambie kweli. Unajua hawa tena nikae vizuri.
Vipi? Haya.
Hawa sio wachungaji, hao ni matapeli. Mimi wamenipanga.
Unajua Kisauti? Unajua mwanaume kupewa vichwa ina maana si watu ambao wamepangwa. Na mwanamke
Mwanaume, ngoja kwa samani. Mwanaume kupewa nini?
vichwa yaani akili.
Namaanishaje?
Sio, umeelewa vizuri?
Hapo endelea.
Lazima tufanye mipango ili wake zetu wapate kula, familia zetu zipate kula.
Ni kweli.
Sisi tunaishi hapa mjini bila mipango yote. Hatuna ajira, hatuna kazi. Wewe hapo unafikiria nini?
Mimi ninalofikiria. Nina mipango mingi niliyokuwa nayo ndani ya kichwa changu.
Sasa kumbe siku zote una mipango. Kwa nini unipe hiyo mipango?
Na kuona ndugu yangu sikuelewi. Kile nataka nikuweke sawa ndugu yangu, tupite njia hii ilikopo sawa. Wewe ndugu yangu unapita kushoto. Mimi nataka twende kulia, wewe unapita kushoto. Mimi nafanyaje?
Lini mimi nikopusha kushoto lini? Sasa tusipoteze muda. Haya mavazi haya. Haya mavazi ya suti yana heshima yake. Haya mavazi tukatumia vizuri tunapiga pesa. Kwa watu wakituona tumeonekana yetu ndio watu wa pesa.
Haya, lete plani Kadebe.
Sasa mimi na plani moja.
Plani gani ndugu yangu Kadebe?
Unajua sasa hivi watu wanaenda na plani B. Ninachokifikiria mimi ndugu yangu, tuanze kuunda kitu.
Kitu gani mwanangu Kadebe, funguka.
Ndugu yangu, hapa kuna watu wengi wanataka kusikiliza. Hii maji hii inakueleza. Tunakufunga kabisa. Hii ndio dili.
Nipe tano.
Ala.
Haya ndo mawazo.
Haleluya! Imeisha hiyo.
Amen.
Hajakamata?
Kama wote.
Sasa wale watu hii tuwashawishi tunafanyaje? Kuwavuta wateja au tuende kwa mganga? Tukaroge kwanza.
Hapana.
Ili tupate waumini kanisani, tunafanyaje?
Nisikilize basi ndugu yangu, wewe ushaongea, tupeane nafasi basi.
Nakusikiliza. Sawa, nakusikiliza.
Mimi na plani yangu. Mimi kama Kisauti. Kuna mtu mmoja hivi tukimpata mambo yote yamekaa sawa.
Kalumanzira wewe.
Sio kama manzio. Tutafute brandi.
Tunaitafutaje?
Hiyo brandi ina maana mtu anayefahamika. Ile ndio kwa kama logo yetu.
Diamond au sio? Yule tunamfanyia fanya ile aje kanisani kwetu, tunamfanyaje?
Na sio Diamond.
Nani? Hebu mbona pinda pinda sana nani?
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kingwendu, unamjua?
Mzaramo.
Ndio maana yake.
Sasa yule mzee tunamfanyaje yule mzee?
Huyo Mzee Kingwendu. Huyo Mzee Kingwendu tutapompata, tutakaa kama tulivyokaa na mimi.
Ndio.
Tunamwelekeza ni hivi. Tunafanya kazi moja, tunashirikiana.
Ndio.
Tunakopa mtu hizi mtu tatu, mtu tatu.
Mbili. Mtu tatu. Sawa, sawa, sawa.
Sijui unanielewa?
Ndio, ndio.
Sisi kazi yetu mimi kuitikia mapambio.
Ndio. Ndio, ndio. Yaani amen.
Amen. Kila jambo unalofanya wewe, mimi amen.
Ndio.
Tunapokuja kumwombea yule namtengeneza kama mazingira ya kuwa mlemavu.
Amen.
Sijui unanielewa vizuri?
Mimi nishakuelewa vizuri. Sasa yule tunamfanya kiwete au sio bwana?
Yule mzee tunamgeuza kuwa kiwete. Wewe unamwombea, anapona.
Ndio, anapona. Watu wakiona
Wakishaona waumini wanatiririka.
wana sisi kweli wachungaji wa kweli.
Wanatiririka.
Jambo limeisha hilo.
Ndio maana yake. Tatizo ni
Jambo limeisha. Kisauti. Ndio mimi nakupenda. Hii vichwa tumepewa kwa ajili ya kutumia wenzetu bwana.
hapa.
Maisha bwana. Lazima ukahangaike.
Mzee Kingwendu.
Habari.
Sasa mshiwa vipi?
Safi, habari zenu.
Mungu ulikuwa ni wa kwako mzee wangu. Kwanza shikamoo.
Mama laba, mbona mmebadilika hivi? Au mmepata hela nyie?
Unajua maisha ukiyatumia vizuri.
Yaani muda wote masuti jamani, mmepata maisha nini nyie? Sijawazoea kuwa hivi ujue.
Si ndio maana tumekufuata mzee wetu.
Ndio.
Unajua mzee Kingwendu hapa mjini lazima uishi kwa mipango.
Ndio baba. Sawa bwana Kadebe.
Ndio maana yake.
Na mipango kama tunavyoona, tunang'aa vizuri
Yeah.
Kweli mchungaji.
kwa sababu ya mipango.
Kweli mchungaji.
Kwa nini kwa mimi mchungaji?
Kwa kweli.
Ubebe.
Kumbe mimi nafaa kabisa uchungaji eh?
Yaani umekaa kiuchungaji uchungaji kabisa unavaa.
Sasa jambo limeisha hilo.
Nilikwambia wewe mdogo wangu, tukimpata huyo mzee kila kitu
Ndio.
Sasa haya ni finish.
kimeisha.
Bila kupepesa macho mzee Kingwendu, nimepata taarifa zako.
Ndio baba. Okay.
Wewe mzee Kingwendu mtu maarufu sana.
Sana sana sana.
Sasa umaarufu wako lazima tutumie kwa faida.
Haina shida.
Ni kweli.
Na ngoja bwana, na mimi pia nifaidike.
Mimi ndio. Sawa sawa.
Okay.
Tusikilize kidogo basi jambo letu ambalo tuko nalo. Huyu ndugu yangu ana kisauti. Tumekaa tumefikiria sana kwamba bwana, ili tuweze kufanikisha maisha yetu au kupata maisha mazuri, lazima tuwe na mbinu ambazo zinaweza kupata pesa.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo tukakaa tukajifikiria kwamba tuko na bora tuanzishe kanisa.
Oh.
Na kanisa lazima lipate waumini.
Ndio.
Na waumini lazima tuwe na ushawishi ili watu waweze kuja kanisani. Tutafanyaje? Bora tutafute mtu maarufu, tumtengenezee kimazingira ili watu waamini kwamba huyu mtu kaja mpaka hapa na mpaka amefanikisha kupona tatizo lake. Basi kuna hapa kuna neema ya Mungu.
Okay, issue kwanza iko vipi?
Umesikia mzee Kingwendu?
Ndio ndio.
Mpango upo hivi.
Ndio.
Wewe una act kuwa mlemavu.
Nini?
Mgonjwa.
Mlemavu?
Ndio maana yake. Kwa hiyo unakuja kipindi kile ndio shamla shamla imeshashamili pale.
Ah, okay.
Umeelewa vizuri? Ndio unakuja na mambo yako unayojua wewe.
Okay. Okay, sawa. Ile ina shida hiyo. Nalifanya kuwa mlemavu mbele ya waumini wenzangu pale.
Ndio maana yake.
Nikifika pale na nini naangalia na nini na nini. Mimi mlemavu mara mnaniita pale nakuja pale napona.
Ndio.
Ndio maana yake.
Waumini wanafurahia, si ndio?
Ndio.
Kipindi hicho naingia
Hilo swala ni dogo sana bwana mdogo hilo.
limeisha.
Ndio, hilo swala limeisha sana bwana mdogo.
Sitakutegemea.
Ila sasa niulize kitu kimoja.
Wewe uliza tu.
Sisi sote kitu kimoja, si ndio?
Ndio maana yake.
Kuhusu mapato sasa tunafanyaje kwenye kugawana sasa mapato? Mimi napata asilimia ngapi kwenye mapato eh?
Mzee Kingwendu. Umesikia mzee Kingwendu?
Ndio.
Katika 100% na kupatia 10%.
Uacha masiala 10% hiyo vipi?
Sasa wewe unataka 100%.
Wewe 10% na hela wewe nini bwana 10% unajua kazi ngumu hiyo. Kazi kujifanya mlemavu unalitoa akili, unajua unalitoa akili hiyo kazi. Unalifanya mlemavu watu wanakuamini kwa mlemavu. Alafu na nyie pia mnanitibia kwamba nimepona. Kumbe nani soma daktari. Kazi ni ngumu.
Sasa
Sikia, no, sikiza. Umesikia hapo? Fanya kitu kimoja.
Kitu gani?
Tusitunguke sana kivile. Ni 30%. Mimi 30%, wewe unachukua 35% na mwenzako 35% inakuwa 70%. Katika 100% inabaki 30%. Ile ndio ya kwangu mimi. Hiyo sawa hiyo.
Sikiliza bwana Kadebe.
Ndio.
Tumpe 20% inamtosha.
20%. Hapo sawa.
20 wapi bwana Kayo? 20 wapi? Bado mnarudisha nyuma. Fanya kitu kimoja, yani cha mwisho kabisa. 25.
Anyway, hilo limeisha.
Hiyo imekaa sawa hiyo.
Imekaa sawa.
Basi mimi kazi nitaifanya vizuri.
Mzee Kingwendu. Ukija pale kwanza tupambe.
Yes. Na.
Watu wataamini kweli bwana huyu mzee alikuja kwanza mpaka amepona. Ah, kuna wachungaji kweli.
Wewe hiyo niachie mimi.
Tupambe kweli kweli.
Mimi naomba wewe.
Tunakutegemea sana.
Usisha kabisa.
Tubarikiwe.
Sikiliza Sio twende zetu.
Twenzetu.
Sasa na huu mkutano wetu tunafanyia pale uwanja wa wazi.
Hiyo hapo sasa ule uwanja wazi pale.
Yeah.
Yo wanasemaga open press.
Umepona jambo
Wewe niachie mie, wewe niachie mie. Basi vijana wangu haina tabu.
Tusipoteze muda. Mzee Kingwendu tunakutegemea, tunakutegemea.
You must be careful.
Okay.
Vijana matapeli hawa. Vijana wanoma ya Mungu. Ukikutana nao kama watu wa maana vile. Ila kwa kweli ndio Tanzania yetu hivyo.
Tunataka watu wabarikiwe.
Amen.
Wapate neno liwaingie ndani ya mioyo yao. Maana tumetumwa kufikisha neno, ujumbe watu wafikie, waweze kupona wenye matatizo sugu, wenye shida mbalimbali. Leo hapa kila jambo litaenda sawa. Naamini ya kwamba hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Ubarikiwe sana wewe unasikia huko, ubarikiwe sana wewe mpita njia, mbarikiwe sana wananchi ambao mmeacha shughuli zenu mnatusikiliza sisi. Naamini ya kwamba leo mtafunguliwa, kila jambo litaenda sawa. Nataka pita hapa hakikishe ili tuanze kumwombea atoe sadaka isiyopungua shilingi 10,000 kwenda juu. Hapo ndipo atakapoombewa. Mbarikiwe sana wananchi, mbarikiwe sana wana Kizungungu huko, kwa maana leo wewe ambaye huolewi, wewe ambaye kila siku ni mtu wa kuachwa, una matatizo sugu, una kila jambo linakusumbua wewe, una kesi, hupati kazi, hauna mafanikio yoyote. Hapa leo utaombewa, kila jambo litakaa sawa. Na kuomba wewe mwananchi ambaye unafika hapa ujue kwamba umekombolewa. Haleluya. Neema, neema, Neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Oh, neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema imefunguliwa.
Oh, neema kwa wachawi, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Oh, neema kwa wamama, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Oh, neema kwa wababa, neema imefunguliwa. Sema amen. Amen. Neno limetimia. Leo upako umefika mahali hapa. Wananchi wa Kingurungurungu, leo mtabarikiwa sana. Naona jua linawaka, tutageuza, mvua itanyesha gharika, mafuriko. Mzee wetu karibu sana. Tunaamini una tatizo wewe. Unaonekana ulipata ajali ya mguu. Kwa hiyo umefika hapa, utabarikiwa, utapigwa maombi na mguu wako utapona mzee wangu. Tunakaribisha kwenye maombi. Karibu mzee wangu. Karibu upate maombi. Lakini kabla maombi kwanza, kila mwananchi ambaye ulisikia neno la Mungu, tunaomba ufike hapa mbele ya madhabahu hii hapa uweze kutoa sadaka. Kama nilivyosema, sadaka yetu isipungue chini ya shilingi 10,000 kama wananchi watatangulia hapo awali. Mbarikiwe sana. Toa ndugu
ulicho nacho wewe, Bwana atakuona. Ta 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 ta. Toa ndugu, toa ulicho nacho, Bwana atakuona.
Haleluya. Haleluya. Ubarikiwe.
Ulicho nacho Bwana atakuona.
Haleluya. Haleluya. Mmebarikiwa sana.
Bado bado
Ndugu
ulicho nacho
Bwana atakuona moyoni mwako.
Toa ndugu, toa ulicho nacho Bwana atakuona
moyoni mwako.
Haleluya. Haleluya. Pigeni makofi kidogo jamani. Pigeni kidogo kila mara.
Haleluya! Haleluya! Leo upako umetimia. Nimeona kwa imefanya jambo na mtabarikiwa wote. Wewe ambaye mwenye matatizo ya kupata wame utabarikiwa, baba mwenye mapepo utabarikiwa, wenye matatizo yote. Njoo karibu kwenye maombi.
Mtoto.
Utapata mtoto. Nashika tumbo lako. Ukifika nyumbani kesho unapata ujauzito.
Msaidie, msaidie. Msaidie huyo.
Mchungaji, Ni kweli.
Ndugu yangu tunaumbuka. Tunaumbuka kweli kweli.
Ni kweli.
Hao wananchi hawa.
Sawa sawa.
Kwa sisi hata wana hasira watatumaliza.
Tufanyaje sasa?
Sasa mzee tumepanga vizuri. Au sio bwana? Wananchi tuna jambo kidogo la kitumishi eh.
Tuna confidential kidogo.
Tunatengeneza neno kidogo.
Mchungaji.
Kwa hiyo sasa huyu jamaa aliyokuja hapo mwenye ulimi kaa nyoka. Ni tatizo hili.
Nimemwona.
Sio ana kifafa.
Na huyu mgonjwa kweli.
Ataponaje ndugu yangu? Ataponaje?
Huyu inabidi tumtoe Kisanii ana maombi yake binafsi.
Umtoe kisanii. Binafsi.
Sawa.
Sasa hili jambo limetimia.
Sawa sawa.
Tumuite mzee ili tumuombee kwamba kweli tunaponyesha.
Sawa. Kweli. Haleluya.
Amen. Haleluya. Mmebarikiwa sana. Ewe babangu ambaye ulikuja hivi sasa, tunaona kweli una tatizo kubwa sana.
Sana sana.
Basi leo ndio mwisho wa tatizo lako. Tutakupatia maombi na utaweza kupona. Baba, karibu kwenye maombi. Na kabla maombi pia tunakaribisha pia uweze kutoa sadaka.
Amen.
Isipungue chini ya shilingi 10,000.
Amen.
Samahani kidogo baba mchungaji.
Ndio, Ndio.
Samahani sana. Jamani, mimi nilikuwa naomba.
Ndio.
Kama itawezekana.
Ndio.
Angeanza kijana hapa maana amekuja muda mrefu na sadaka yake ametoa na mimi naona naumia.
Kweli kabisa.
Umeona? Baba uvumilie kidogo.
Waumini. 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 Ninyi wana kondoo. Mimi ni mchungaji. Mnamsikiliza mchungaji, yeye ndo anaongoza maombi.
Sawa baba.
Tunafahamu kwamba kijana ana matatizo. Tatizo la kijana yule pale ni tatizo kubwa sana. Yanatakiwa maombi binafsi, tena ni kanisani. Imani yake ni ndogo sana. Kupona hapa itakuwa ni tatizo.
Sasa samani mchungaji. Samani na waumini wenzangu. Ni hivi jamani, mimi ni mtu mzima. Halafu sasa mimi nimepata ajali mbaya kweli kweli. Muhimbili nimewekewa chuma kwenye mguu, unaona una chuma ndani yake huko. Sasa waniombee mimi kwanza kidogo, nikimaliza tu basi muendelee na mambo yenu.
Hapana baba, muone huruma huyu kijana. Amekuja muda mrefu afu angalia hali yake. Aanze huyu kwanza afu ndio utafuata. Amekuja muda mrefu afu angalia hali yake.
Kabisa kabisa kabisa.
Basi sawa. Basi sawa, basi mimi na mazungumzo binafsi na wachungaji, samani.
Kazungumza lakini kwenye maombi
Mpe nafasi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Baba karibu.
Asante.
Karibu.
Sasa bwana mchungaji, samahani, njoni kidogo, njoni. Unajua kuna makubaliano tulikubaliana pale kidogo, sawa? Unajua kabla hapa kulikuwa na mazungumzo tumeyazungumza kuhusiana na masuala ya pesa, sawa?
Ndio.
Naona pale mihela mingi imeingia.
Ndio.
Sasa na mengine bado nataka kuchunga tena.
Ndio.
Sasa la msingi ni hivi. Mimi naona tugawane kabisa hizi hela.
Acha tamaa. Bado. Ngoja tupige kwanza pesa kwanza. Sema na tamaa, utaharibu.
No, nimeona mimi bali imeshaanza kuingia ruba. Yule mwingine mlemavu wa ukweli inakuwaje?
Sawa.
Mimi naye tumeshapanga. Yule mlemavu wa kweli inakuwaje?
Sikiliza, msikie mzee Kingwendu. Ili hii 10 la kwanza bado kuna 10 la pili.
Oh, no. Sijui unanielewa. Hamna tupea ndio nyimbo picha.
Jamani, tuwe macho. Tuwe macho kabisa. Cha kwanza kabisa aanze kaka hapa afu ndo afuate yule baba.
Kwa sababu mzee kaja sasa hivi.
Eti sasa hapo hajatoa hata hela, hajatoa. Maneno kibao.
Amunipe.
Ngoja.
Mani penye langu. Sasa mimi nakisanura. Sasa Anasema no.
Kingwendu. Kingwendu.
Leo nimekaa vizuri. Nakisanura. Ngoja kwanza.
Fuata utaratibu.
Naomba pesa.
Samani jamani, baba mchungaji.
Bila samani.
Mimi nina kitu kimoja jamani.
Ndio.
Baba ulikuja mguu kumi. Sasa hivi umesimama, maombi yashaanza. Mzima kabisa, hana shida yote. Kaa kama ulivyokaa.
Amefika kwenye madhabahu.
Nini baba?
Amefika kwenye madhabahu.
Ndani ya madhabahu.
Uponyaji anaupata.
Sasa.
Ngoja kwanza, ngojeni. Ngoja niwaambie kweli. Unajua hawa? Tena nikae vizuri. Hawa sio wachungaji, hao ni matapeli.
Sio wachungaji, wachungaji.
Mimi wamenipanga. Niwe mikiema ili nipate hela. Hawataka kunidhulumu. Hawa matapeli. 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 Wamenidhulumu hata kusema kweli. Na watapata laana wale. Haki ya Mungu. Yaani wale hao, wale matapeli, wana mtapeli mpaka mlemavu kwa mdomo. Yaani anaumwa kabisa ule. Wameacha sadaka. Mungu we. Mungu anipe nini? Anipe donda ndugu niuguze. Ila kwa kweli. Oh no. Yes. Ila kwa kweli. Wanifanya wao sijui sisi waumini kazi ipo. Tumepanga vizuri tupate mihela. Sasa ona sasa. Mimi sio mganga wa kienyeji. Ungo lenu hilo hapo. Haki ya Mungu. Wajinga ndio wali wao. Hello hello.